Kwa majina naitwa Engineer Vincent Subira Manyama, meneja wa TARURA wilaya ya Tabora. Ninaomba kuwasilisha mapitio ya bajeti au utekelezaji wa 23/24 pamoja na nusu mwaka kwa maana ya 24/25 kuanzia Julai hadi Disemba. Nitaanza na utangulizi kwa maana ya kuzungumzia mtandao mzima tunaohudumia. Wilaya ya Tabora, wakala wa barabara za vijijini TARURA wilaya ya Tabora, tuna mtandao wa barabara zenye jumla ya kilomita 775.64. Kati ya kilomita hizo, kilomita 481.32 ni za mjazio, yani feeder road, na kilomita 294.32 ni mkusanyo, yani corrector. Hali ya barabara zetu, sehemu ya B pale ya pili. Hali ya barabara kwa ujumla imegawanyika katika makundi matatu, ambapo jumla ya kilomita 141.245 ni barabara za changarawe na kilomita 56.14 ni barabara za lami ambazo sehemu kubwa zimetapakaa katikati ya mji wetu wa Tabora, na jumla ya kilomita 578.258 ni barabara za udongo. Kwa hiyo kwenye zile kilomita karibu 700 na unaona sehemu kubwa barabara zetu bado ni tabaka la udongo ambalo linaharibiwa kipindi mvua zikinyesha. Kwa hiyo sio stable hizi sehemu kubwa ya barabara zetu. Mtandao wa barabara wenye lami na changarawe hupitika kirahisi majira yote ya mwaka, na mtandao wa barabara za udongo hupitika kwa shida wakati wa mvua. Kwa ujumla asilimia 34.05 ni nzuri na asilimia 16 ni wastani. Asilimia 49.95 ni mbaya. Baada ya kumaliza utangulizi na pamoja na hali ya barabara, sasa niende kwenye utekelezaji sehemu ya tatu au che. Utekelezaji kwa mwaka wa fedha uliopita 23/24 pamoja na 24/25 inayoendelea katika wilaya ya Tabora kwa kipindi cha nusu mwaka, yani Julai hadi Disemba. A. Utekelezaji wa mwaka wa fedha uliopita 23/24. Katika mwaka wa fedha 23/24 wilaya ya Tabora iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 2.834 kutoka mfuko wa barabara, jimbo na tozo ya mafuta kwa ajili ya matengenezo ya barabara zenye urefu wa kilomita 100.13, makaravati mistari 49, box karavati 3, vivuko 38, mifereji yenye urefu wa kilomita 6320. Baada ya hatua za manunuzi kukamilika, tulipata jumla ya wakandarasi 6 wenye mikataba 9 yenye jumla ya shilingi bilioni 2.4. Utekelezaji wa mikataba hii ulikamilika kwa asilimia 100. Tulipokea na kulipa fedha kwa ajili ya matengenezo ya barabara kiasi cha bilioni 1.2. Kati ya fedha hizo milioni 702.7 toka mfuko wa barabara na milioni 392.8 toka tozo ya mafuta na milioni 109.1 fedha toka jimbo. Jumla ya mapokezi haya hadi tarehe 30 Disemba mwaka huu ilikuwa ni asilimia 50. Kwa hiyo ukiangalia hatujapokea bado, tunayo madeni ambayo kwa kazi zile zilizokamilika hatujalipa, lakini madeni yale yote yameshatambuliwa na serikali, yako kwenye mfumo wa malipo wa MUSE. Kwa hiyo wakati wowote wanaweza wakalipwa wale waliotoa huduma za ujenzi wa barabara hizi. Lakini sehemu ya pili ambayo ni B au B, utekelezaji wa mwaka wa fedha 24/25, yani nusu mwaka kuanzia Julai mpaka sasa.
Katika mwaka wa fedha 24/25 wilaya ya Tabora iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 2.834 kutoka mfuko wa barabara jimbo na tozo ya mafuta kwa ajili ya matengenezo ya barabara yenye urefu wa kilomita 151.14, makaravati 41, box karavati 4, vivuko 69, mifereji yenye urefu wa kilomita 7450. Baada ya hatua ya manunuzi kukamilika, tulipata jumla ya wakandarasi watatu wenye mikataba minne, lakini hii ni kwa zile kazi za asilimia kulingana na tulivyoelekezwa. Kwa mfano, chanzo cha Road Fund tumetangaza asilimia 60, asilimia 40 bado, lakini tozo ya mafuta tumetangaza asilimia 80, asilimia 20 bado, na jimbo tulitangaza awamu ya kwanza yenyewe tuliruhusiwa kutangaza asilimia 100, tulitangaza asilimia 100, hatukupata mzabuni aliyeweza kukidhi vigezo, kwa hiyo tuliweza kuirudia. Yenye mikataba hiyo minne yenye jumla ya shilingi bilioni 1.49 kwa awamu ya kwanza ya manunuzi ya zabuni iko katika hatua ya manunuzi baada ya kurudiwa kutangazwa, ndio hiyo niliyokuwa naelezea hiyo ya jimbo. Utekelezaji wa mikataba hii hadi sasa umefikia asilimia 11.25 kiumbile hadi robo ya pili. Kwa mwaka wa fedha 24/25 bado hatujapokea pesa, lakini pia hatujapokea maombi ya mkandarasi yeyote ambaye kwa mujibu wa mikataba amefikia uwezo wa kuweza kulipwa. Taarifa ya utekelezaji kwa kina kwa kila mkataba na zabuni imechanganuliwa katika jedwali namba 1. Ukienda kule nyuma kwenye ukurasa wa baada ya ukurasa wa 4 inayofuata, jedwali namba 1 lina utekelezaji wa mikataba hii yote ambayo nimeizungumzia. Utekelezaji wa matengenezo ya barabara kwa mwaka wa fedha 23/24, jedwali namba A, jedwali namba 1 A. Kwa hiyo linaonyesha matengenezo, jina la mradi, namba ya mkataba, jina la mkandarasi, lakini chanzo cha fedha, gharama zilizotumika pamoja na hatua ya utekelezaji iliyofikiwa. Kwa maana ya kutunza muda, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako nilikuwa naomba nisisome kwa kuwa naamini wajumbe wanazo watazipitia tu labda wakati wa kuchangia. Lakini ikienda sehemu ya pili, utekelezaji wa matengenezo ya barabara kwa mwaka wa fedha 24/25 kuanzia Julai hadi Disemba, nusu mwaka. Na penyewe pale tumeonyesha mikataba, jina la mkataba, lakini namba ya mkataba, mkandarasi anayehusika, chanzo cha fedha, thamani ya mkataba na maelezo huku utekelezaji. Kwa mfano hiyo namba 1, utekelezaji huko asilimia 10 kwa kazi za asilimia 80 iliyokwisha pata kibali. Kazi za asilimia 20 zitaanza kufanyika pindi kibali kitakapotolewa. Huo mkataba namba 1. Barabara zinazotekelezwa zimeonyeshwa zote kwa majina yake. Kwa hiyo ukienda hivyo unaenda mpaka ukurasa unaofuata, tumeonyesha kama tenda hii iko hatua gani, labda inasubiri kutangazwa mpaka atakapopata kibali, kwa sababu kama nilivyoeleza kuna asilimia 40, kuna asilimia 20 ambazo mpaka sasa hazijaweza kufanyiwa hatua ya manunuzi kwa sababu ya kusubiri kibali ili tuweze kuanza kufanya manunuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sehemu hii ya kwanza ya mapitio ya bajeti ya mwaka uliopita na nusu mwaka ya mwaka huu wa fedha, ninaomba kuwasilisha. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ulikuja saa 12 za alfajiri jinsi ilivyokuwa imekatibiwa, lakini utekelezaji wakaitekeleza. Na shangaa mpaka sasa hivi huyo mfanyabiashara aliingiza magari makubwa huko kutoka Masagara Moram kupeleka Uzunguni kule, aliahidi atatengeneza hiyo barabara, uharibifu uliotokea mpaka sasa hivi hujatengenezwa na zaidi ndio imezidi kuharibika. Nilikuwa namuomba meneja TARURA niambie wamefikia wapi, na kama vile ulivyosema mwenyekiti, huyo bwana tulimtafuta na tukamjua ni tajiri gani au mfanyabiashara gani, naye akajibu kwamba anaongea na watu wakubwa Hilo swala yeye anaongea na watu wakubwa. Pili yake meneja barabara, samahani mwenyekiti ndio.
Mheshimiwa mjumbe, kikao ni cha mwenyekiti sio cha meneja.
Sawa sawa, na bosi sawa mwenyekiti. Mwenyekiti, barabara ya Italia, barabara ya Italia kwenda Ikinzwa, kwa kweli kama vile mwenzangu alivyosema, imeletwa tu barua ofisini kwa afisa mtendaji wangu na mimi mwenyewe, lakini huyo nani mkandarasi hatujamuona. Yaani tumesikia tu hilo jina wala hatumjui, na siku zinazidi kwenda na watu tayari kweli wanajua kwamba barabara Italiani inatengenezwa kwa kiwango cha moramu na misingi. Sasa mpaka sasa hivi hatujamuona mkandarasi wala kuripoti kwa ofisi ya mtendaji. Hilo mheshimiwa mwenyekiti, nilikuwa namuomba tena meneja hilo swala lifuatiliwe. Asante kwa kunisikiliza.
Katika utekelezaji ambao uliopita tulikuwa tuna barabara ya Kigwangala, lakini yule mkandarasi hajamaliza vivuko kama vitatu, wananchi wanapata shida. Lakini jambo la pili, kuna barabara ambayo ya Katangarochi ambayo inakwenda shule yetu ya sekondari Ipuli, na sasa hivi ukiangalia madarasa yale ambayo tuliojenga Uviko yameanza kuchimbuka kwa ajili ya mvua, na swala hili nilishaleta kwako Mstahiki Meya pamoja na TARURA, wakasema wataliingiza kwenye bajeti hii kunusuru ile ya sekondari yetu, lakini nimeangalia kwenye bajeti hii barabara ile haipo. Lakini Mstahiki Meya, la mwisho, kata yetu ya Ipuli kwa manispaa ya Tabora, nimekuwa nikizungumza mara kwa mara, na wewe unapokuwa kwenye ziara ukija kwangu Ipuli, changamoto nazisikia kuwa taa za barabarani imekuwa ni mwarobaini sana kwa manispaa yetu ya Tabora. Ukiingia Ipuli kilomita 5 za lami taa haziwaki kabisa, na kila mara tumekuwa tukiahidiwa na TARURA zinaingizwa kwenye bajeti, lakini nimepitia hapa mpaka sasa hivi sina majibu ya kuwapa wananchi. Sasa taa zile lini zitawekwa kwenye bajeti? Sababu kwa bajeti iliyopita 23 24 nisema zipo kwenye bajeti, 24 25 kwenye bajeti, lakini nimepitia naona taa zile mpaka sasa hivi. Naomba msaada wako sasa taa zile ziweze kuwaka. Asante, naomba kuwasilisha.
Inayotolewa na serikali kwa ajili ya miradi ya barabara haifanani. Tukianza kuzungumzia kazi zilizofanywa, miongoni mwa barabara ambayo mimi naweza nikaizungumzia ni barabara ya Rumaliza Usule. Juzi walinitembelea maafisa wake wa barabara, lakini walipita kwa shida. Barabara ina miaka, huu mwaka wa pili, haipitiki na wananchi wametengeneza njia mpya. Sasa tatizo liko wapi? Mimi nafikiri mara ya mwisho tumezungumza humu ndani, tumezungumzia uwezo wa kandarasi. Uwezo wa wakandarasi uko chini sana, na kwa bahati mbaya sana mheshimiwa mwenyekiti, ile barabara sisi kama wahusika wa hiyo barabara hatujakabidhiwa. Na nikiwa hapa mbele yako nilikuwa naomba meneja wa TARURA aje atukabidhi ile barabara, kwa sababu hajatukabidhi na tumeandika barua juu ya matatizo ya ile barabara. Maana yake ile shilingi inayobeba thamani ya kazi ile ni 75% tu. 25% hii barabara imekatika katika, imekatika katika. Kwa hiyo ni meneja mwenye juhudi sana, bado anafeli maeneo ya kuwapata wakandarasi wanaofaa, wanaokidhi mahitaji. Kuna maeneo mengine wameruka kabisa, hata kufanya kazi, wameacha mabonde tu. Sasa ile haitusaidii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumezungumza kitu cha msingi. Watu kule wanasema hivi hivi, hao watu kama wataki kufanya kujenga barabara sio waache.
Asante sana kwa nafasi hii kujibu hoja za waheshimiwa zilizoibuliwa. Ni kweli ningeomba nianze na la Mheshimiwa Kanda ili la ambalo ametoka kulizungumzia kwa wakandarasi wetu wazawa ambao pengine wengine ni wa hapa hapa Tabora. Mradi huu kama alivyosema mwaka miwili, sasa hivi unaelekea kama mwaka wa tatu. Nianze tu kwanza kwenye barabara za udongo changarawe, maisha yake ya kuishi kwa mujibu wa standards zote haizidi miaka 3, inatakiwa huo umeanza kufanya matengenezo tena. Ndio ilivyo. Barabara inayoweza kudumu umri mrefu ni barabara iliyokuwa na tabaka gumu.
Kwa maana iwe barabara ya lami ni miaka 10 mpaka 20 unatakiwa kuanza kufanya matengenezo. Sasa kwa matengenezo yale, kwanza tulipata changamoto, barabara ile ingekuwa nzuri sana, anajua mheshimiwa, tuliapply kukata ile miembe angalau tujenge tuweke vizuri barabara iwe na kemba iweze kumwaga maji, lakini anajua tulichopata, tulikuwa wote tunafuatilia, kwa sababu miembe ile ilikataliwa, ni mahali kale, hatukuweza kabisa. Kwa hiyo korido ya barabara ile ni ndogo sana, ndio maana sehemu ya maji huku kuna miembe, visiki vile vikubwa ambavyo maji hata kwenda pembeni kuna wakati ni kazi ngumu, kwa sababu kiinua sana ile barabara, kwa sababu korido ni ndogo pia haitapitika. Tulilia sana na korido ya barabara ile, anajua mheshimiwa. Sikatai kwamba wakandarasi hawafanyi kazi chini ya kiwango, na tumekuwa tukichukua hatua. Hata mmoja wapo ni wewe mkandarasi aliyefanya hiyo barabara. Mpaka leo baraza hili liliazimia hapa, hakuweza kupata kazi yoyote kwenye manispaa ya Tabora kwa tenda tulizonazo zinazoendelea. Kwa hiyo na sisi sio kwamba hatuoni, tunaona na tunafanyia kazi. Kwa hiyo nimeanza nitoe ufafanuzi kwa ile ambayo umeliongelea mheshimiwa. Ni nini kifanyike? Mimi bado naendelea kusisitiza, labda ile barabara ili iweze kudumu kwa ufinyu wake ule na ile miembe iliyopo, ni sisi sasa kubadilisha tu mipango, tuje tuone namna ya kuijenga kuwa kiwango cha lami, ndio itaweza kudumu kwa muda mrefu, kwa sababu itakuwa inaweza kudrain maji vizuri kutoka kwenye sehemu ya kutembelea magari. Ninaomba kujibu mambo ambayo kwa mfano kulikuwa na mheshimiwa wa Ipuli amezungumzia kuhusu taa, lakini pamoja tena na mheshimiwa Kananda kuhusu viraka tulivyoviacha. Niseme tu kwamba wakati nawasilisha hiyo bajeti ya 23 24 kuna mambo sikuyasema. Tuli kwenye bajeti ya matengenezo, yani road fund, tuliweza kutekeleza kwa 80%. 20% haikuweza kutolewa kibali kabisa, haikutangazwa kazi zake zilizokuwemo, ikiwa ndo pamoja na kuziba hivyo viraka kwenye barabara ya Mheshimiwa Kananda. Lakini tulikuwa na marekebisho ya taa za majengo Ipuli ambazo zilikuwa ndani ya hiyo bajeti ya 20%. Kwa hiyo baada ya kile kibali kutokutolewa, tukaambiwa tuishie 80%, haikuwezekana. Mheshimiwa Mwenyekiti ameshaeleza kwamba kwenye bajeti hii tutakapowasilisha tutasema. Labda niseme tu kwamba kwenye matengenezo ya taa, ukiingia kwenye bajeti yetu huwezi kuona moja kwa moja kwamba tumeandika kurekebisha taa. Tunapopanga kazi za kufanyika kwenye barabara husika, pale ndio tunazalisha matengenezo ya taa ngapi zifanyike, tunazalisha kwenye barabara husika. Kwa hiyo unaweza ukasoma usione matengenezo ya taa, lakini ukiingia ndani sasa wakati wa kutengeneza kazi zenyewe tunakuwa tumezalisha, tumeshafanya hivyo, tumesharekebisha taa karibu 51 kwenye barabara ya Kuya na baadhi ya barabara zingine kwa taa ambazo zilikuwa ziwaki. Tathmini tulifanya zaidi ya taa karibu 121 zilikuwa zote haziwaki ndani ya mji wa Tabora. Nafikiri hata mfano tu mnaona na za wenzetu pia TANROADS. Kwa hiyo hizi taa ni kweli sisi tumeshaona zina changamoto, hasa shida kubwa ni betri. Betri zake sio kwamba ni gharama ndogo, ni kubwa. Kwa hiyo kadri tunavyoenda na ukomo wa bajeti na maelekezo yanayotolewa, vyote lazima tuvizingatie kwenye utekelezaji wetu wa kazi. Sasa nikirejea kwenye, kuna waheshimiwa ambao wameuliza maswali ya bajeti, utekelezaji wa 24 25 tunaoendelea nao kwamba hawajaona wakandarasi. Nikianza na Mheshimiwa Shushi pamoja na Mheshimiwa Nahisi nilikuwa na noti, lakini ni kwamba ndani ya mikataba yao hawana barabara moja, wana barabara nyingi sana. Kwa mfano nikianza na wa Mheshimiwa Shushi, mpaka sasa hivi yuko upande wa Imara Mihayo Timkeni, anaendelea na kazi na ameshafanya kazi kubwa. Mheshimiwa wa Uyui atakuwa anajua, Mheshimiwa diwani wa Uyui anayetokea eneo lile anaendelea na zile kazi kule. Kwa hiyo kwa mpango kazi wake aliyoleta kwetu, anafanya kazi kwa mujibu wa ule mpango kazi, kote atakufikia kwa sababu kazi hizi ziko kwenye mkataba.
Isipokuwa tu kwenye mkataba huo, mheshimiwa wa Kidongo Chekundu ameuliza pamoja akizungumzia barabara ile ya shimo lile la mkoani. Ni kweli lipo kwenye mkataba wetu huo wa mkandarasi Varuso, isipokuwa tulitangaza 100%. Isipokuwa utekelezaji wake tunafanya kwanza kwa 80%. 20% inasubiri mpaka waje waturuhusu kibali kwamba sasa tumetoa kibali 20% ili iweze kuendelea, ndo ile shimo tutaenda kuliziba na kujenga mtaro kwenye ile shule pale. Kulikuwa na mheshimiwa mwingine naye alikuwa ameulizia, nafikiri kama sio Maroro, barabara ile ya Kombo Masai kutokea juu na pamoja na barabara moja iko ile na zahanati kule mtaa wa Chang'ombe, na yenyewe tulitangaza mkandarasi tunaye, lakini hatuwezi kufanya kwa sababu hatujapata kibali kinachoturuhusu kufanya 20% ili iweze kuwa 100%. Kwa hiyo kwa sasa hivi 80% zinaendelea ambazo ziko kwenye mkataba ule. Kuna mheshimiwa wa Itetemia aliongelea barabara ya Itetemia Ntalikwa. Hii barabara ina mkandarasi anaitwa Nuri. Kwa upande wa kuna sehemu ameshaanza kufanya kazi, maji yalikata, tukaruhusu, ameshaanza kujenga, amechimba, ameweka karavati mbili, anaendelea na matengenezo kwa upande ule. Kwa kuwa barabara hii ni ndefu, yawezekana mheshimiwa wa Ntalikwa ataona kwa kuwa kipande chake huko hakijaguswa, anaweza akahisi labda kazi zitaishia zote kule, lakini ni kutoe wasiwasi, tutazigawanya kadri inavyowezekana yale maeneo yote korofi ili yaweze kuguswa. Mheshimiwa Chota amezungumzia barabara ambayo ilitengenezwa na yenyewe ni kama miaka mitatu imepita. Tulikuwa na mjadala mkubwa sana juu ya kuharibika ile barabara. Wenzetu wa SGR walipitisha mizigo mizito sana kwenye ile barabara baada ya kuwa tu imetengenezwa barabara za level ya changarawe, ikadevelop mashimo. Tuliwaandikia wenzetu tukawashirikisha na yeye tukiwa tunafuatilia wote, lakini kama unavyojua kazi zote ni za serikali. Mwisho wa siku kumrudia mkandarasi umwambie labda wewe uje ufanye marekebisho haya, kuna wakati hata wewe unajiuliza. Tulikagua mwanzo barabara ilikuwa sawa, ilikuwa tu compaction kidogo, maji yalikuwa hayajatosha. Wale wakaja wakaingiza mizigo mizito wakati wanaanzisha kambi kule Ikomwa, wakaharibu ile barabara kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo mimi niseme barabara hizi za udongo kama nilivyotangulia kusema zina umri wa kudumu, lakini sio umri mkubwa. Na kwa nature ya udongo kwa mkoa wetu wa Tabora kama mnavyojua ni tofauti na mikoa mingine ambapo unakuta barabara iko kwenye tabaka gumu la chini. Kwa hiyo wewe hata ukienda ukaichonga ile barabara, kuna maeneo inaweza ikapitika, wala usiweke hata moram kwa sababu ya asili ya udongo wa chini. Sasa kama mnavyoona kwetu hapa, mvua tu kidogo ikinyesha, kama barabara haikuwa na chini haijawekewa vizuri, barabara hiyo inaweza ikaharibika na ukaambiwa hii ilichongwa, ilishindiliwa, mtu akakataa. Kwa hiyo ni waheshimiwa, niwaambie solution nyingine kwa barabara zile muhimu, sisi tunachotaka kufanya sasa hivi, tutaomba tuwe tunakubaliana kwamba bora kuzisurface kwa lami, japo haiwezi kwenda kote, kwa maeneo yale muhimu tutakuwa tunajitahidi kuzifanya kama special treatment ili ziweze kudumu kwa muda mrefu. Mwisho kabisa.